Mimi nataka kuambia nyinyi walimu, hii serikali iliwaajiri na kuwatoa ya kwa pale ambapo kwamba mshahara ulikuwa haueleweki, utalipwa hulipwi. Leo hii mshahara wenu unalipwa siku moja na gavana wa Mombasa. Tena huu mwezi wa March mulilipwa mshahara mara mbili kwa sababu ya sikukuu. Wengine bado wale wa SHA, sio wale wa CHPs. Nitaeleza mambo yenu baadaye, usitie wasiwasi. Mimi niko hapa na nyinyi. Kwanza acheni niongee na hawa walimu. Hawa walimu ni mashahidi. Na kwa nini nyinyi mko hapa? Kwa nini nyinyi walimu muhakikishe wazazi wote wale ambao kwamba ni watoto wenu, kila mzazi yeye, anti yake, yule ambaye kwamba sijui ni mjombake, shangazi yake, kila mmoja muhakikishe ana kadi ya kura. Nisikizeni niwaambie, ni nyinyi ambao kwamba mnajua wazi kila siku mtoto akienda katika shule za chekechea anakula. Ni nyinyi mnaojua wazi ya kwa kila mtoto akienda katika shule tumetoa amri asilipe fee. Ni nyinyi mnaojua ya kwa kila mtoto sasa hivi mpaka vitabu tumewapatia. Ni nyinyi mnaojua ya kwa hata hivi karibuni tumeanza program ya kuwalisha watoto wetu wa sekondari. Ni nyinyi mnajua ya kwa hivi karibuni tunaanza program ya skills mitaani ambayo kwamba itabidi watu wana kadi za kura. Ni nyinyi mnaojua ya kwa faida ya kuwa na uongozi bora ni gani. Ni nyinyi ndio lazima muwaambie watu wote wa kwa nini wachukue kadi yao ya kura, ili wale watoto wa chekechea tulipoanza walikuwa ni watoto hata 8,000 hawakaribii. Leo shule zetu za chekechea wamefika watoto 11,000. Leo shule za chekechea tunazijenga nyingine. Leo shule zetu chekechea kuna program ya kuhakikisha ya kuwa yale maji ya mineral ambayo kwamba nakunywa mimi kama gavana, mtoto anayekwenda katika shule aweze kunywa maji yale yale. Nawapatia jukumu kila mmoja wenu atoke na hakikishe ya kuwa kila mzazi ana kitambulisho chake, ana SHA yake na ana kadi yake ya kura. Pili, nataka kuongea na hawa CHPs walioko hapa.